Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zuberi Kuchauka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ana wabunge wanafuatilia na wananchi kwa ujumla, kazi inayofanywa na chombo chetu cha usalama barabarani Traffic Police, wana elimu hutoa kupitia vyombo vya habari kuhusu usafiri kipindi cha UBA, usafiri na uraia Tanzania, na pale hutoa mafunzo mbalimbali juu ya namna barabara zile zinatakiwa kutumika. Kwa gari yote inayokwenda mwendo mdogo au inaelekea kusimama inatakiwa itembee kushoto zaidi, na gari ambayo inakwenda isimame katika vituo vya karibu inatakiwa ipite kule kule ambayo unaita highway. Kwa hiyo elimu hii itaendelea kutolewa ili kuwe na matumizi sahihi ya barabara hizi. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati ukimjibu Mheshimiwa Masaburi maswali yake ya nyongeza kuhusu magari kutembea usiku, nilikuwa najiuliza ya abiria yanaruhusiwa kutembea usiku?
Mheshimiwa Spika, yanaruhusiwa mpaka saa 6, na kuna maeneo tumezuia kabisa ambayo yana changamoto za usalama na barabara zake ni mbovu, hasa unapotoka maeneo kama Tabora kwenda Katavi ni riski kutembeza magari usiku, na ndio maana tunawashauri wahakikishe wanapanga ratiba zao ili wapite maeneo hayo kukiwa bado mchana.
Nafikiri hili jambo nilishawahi kulisemea pahala pengine. Ni muhimu serikali ilitazame kwa ujumla wake. Tunazuia magari saa 6 kwa sababu ipi? Kwa sababu madereva ni wale wale wanaotuendesha sisi na wanaoendesha yale magari mengine. Madereva wanapitia masomo yale yale. Kama kuna mahali kuna mapungufu, tuyafanyie kazi hayo mapungufu. Lakini kuzuia abiria alafu anakaa hapo, alafu gari inaondoka baada ya saa 4, labda saa 10 usiku ndo inaondoka, au saa 11 inaondoka. Sasa sijui tutakuwa tumezuia nini hasa katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya juhudi kubwa sana ya kuboresha miundombinu ya barabara. Sasa zile barabara tunazitengeneza kwa ajili ya kazi gani? Kwa sababu yule abiria angekuwa na gari binafsi, manake angeweza kutembea huo usiku. Lakini kwa kuwa hana, anatumia basi, kwa hivyo inabidi asubiri. Sasa yeye tunamchelewesha wa kazi gani? Kwa hiyo mlitazame serikali maeneo ambayo miundombinu ya barabara haina shida kabisa na usalama uko vizuri, waruhusuni watu watembee usiku.
Tumepokea ushauri Mheshimiwa Spika, tutaufanyia kazi na kutoa maelekezo ipasavyo.
Asante sana Mheshimiwa.